Kwa majina naitwa John Seka, mimi ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya Seka and Associates Advocates, lakini pia ni katibu mkuu wa jumuiya ya mawakili wa Afrika Mashariki kwa maana ya East Africa Law Society. Yes, tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha mawakili wapya wa Tanganyika Law Society ambao kesho wanapata fursa ya kuwa mawakili katika jumuiya yetu hii ya Tanganyika Law Society. Na umuhimu wa mafunzo haya kufanyika hasa wakati huu kabla hawajawa mawakili ni kutoka kuwaonyesha fursa na ambazo ziko katika tasnia ya sheria na tasnia ya uwakili, lakini pia changamoto zilizopo, miiko na maadili ambayo wakili anatakiwa kuwa nayo, lakini pia na namna ya kuenenda kwa wakili ili aweze kufanya kazi yenye manufaa.
Salha Rashid ni wakili lakini pia ni mfanyakazi wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLS. Leo tunafanya tunaita compulsory CLE seminar. Ni mafunzo ambayo tunayatoa kwa mawakili wapya hao wanaenda kuapishwa kesho kuwa mawakili rasmi. Kwa kikawaida tunakuwa tuna mafunzo ambako tunawafundisha kuhusiana na chama, tunawakaribisha kwenye profession yetu, lakini pia tunawapa ABCs za nini anatakiwa afanye. Katika mafunzo haya kuna vitu mbalimbali wanaenda kufundishwa. Kwanza ni aina yetu ya chama kinafanyaje kazi, kinaongozwa na kina nani, sheria zetu zinazotuongoza, regulation na kila kitu. Lakini pia tuko na senior advocates ambao pia watawafundisha kwenye professions wanaenda kukutana na nini, wa behave kwa namna gani, kama mawakili wanaenda kutakiwa kuishije katika jamii.
Jina naitwa Nancy Nicodemus Munishi, ni wakili anayeenda kuapishwa kesho. Leo tumekuja kwenye semina kwa ajili ya mafunzo mbalimbali kabla hatujawa mawakili, na pia tumefundishwa namna ya kutumia ile mihuri pia kwa uangalifu, na pia tumeonyeshwa namna gani hiyo mihuri mpaka leo hii, pamoja kuwa ni security, ni ile mihuri ya security ya scanned, lakini bado kuna baadhi ya watu wanajaribu kufoji. Kwa hiyo nia na madhumuni ya wao kutueleza hizo challenges zinazojitokeza ni kuonyesha ni jinsi gani tunatakiwa sisi kama mawakili wajao tuweze kuwa na uzalendo na professional yetu, tuweze kuilinda professional.